Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na katika himizo letu, of course, kuna ningependa tuendeleze pale tuliachia siku ya jana pale ambapo tulifika, na hivyo karibu sana tupate kuendeleza zaidi. Kumbuka huyu hapa ni VMM, na hapo jana tulikuwa tunasemezana kwamba Mungu anatuma mtu ili aje akuondolee aibu ambayo shetani alikuwa amekusudia. Alimtuma Daudi, kijana mdogo, kijana asiyetarajiwa, kijana ambaye hana tajiriba labda ya vita kama hivyo, ana tajiriba tu ya kupatana na simba na kadhalika, lakini sio vita vya kupatana na mtu kama Goliathi. Lakini kijana akaenda akaokoa taifa nzima. Na ili basi tuseme hapo jana kwamba ni Mungu aliyemtuma, ni kwa sababu hata mfalme hakuresist sana. Alijaribu kumkataza tu, akiona utafikaje mahali unaweka taifa nzima at risk ya kufika mahali kuwa mateka wa taifa jingine kutokana na kuchukua mtu ambaye si mwenye anatajiriba vizuri kumweka frontline. Hapo ni hatari, hapo ni hatari. Naam, lakini basi mfalme alifanya hivyo. Kwa hivyo, naam, unapotafakari kuhusu hayo unapata kujua kwamba hapo ni Mungu aliyemtuma kijana. Walikuwa wamekaa siku ngapi? Siku 40, mpaka saa hizo yule ambaye ni Goliathi ameweza kuongea vibaya akiwatukana na kadhalika, akijifeel kwamba yeye ndio kusema. Lakini Mungu akatumana, akamtuma Daudi. Na nikawa nahisi kwamba kuna mtu ambaye Mungu anatumana ili ukapate suluhisho kwa mambo ambayo yamekukumba, hali ambazo umepitia, Mungu anatumana. Kwa hivyo usikate tamaa. Naam, tulijifunza hapo jana. Niruhusu tuendeleze zaidi kutokana pale tuliachia. Na kama jana ulikosa, ningependa kusihi kwamba subscribe hapa ndio uweze kupata zaidi, ndio usiachwe nyuma. Lakini zaidi tafuta ujumbe wa hapo jana. Ukitafuta tu kwa channel ya Victor Mandala YouTube pale, alafu ujumbe wetu hapo jana utapata pale mengi zaidi. Kwa hivyo make sure unatafuta Victor Mandala kwenye YouTube, then ujumbe ambao tuliweka hapo jana nitakuwa vema. Kwa hivyo popote pale ulipo, Mungu akutende wema. Lakini zaidi ya yote nikukumbushe kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hiyo neno subscribe, click tu kwa neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, alafu click notification bell. Kuna alama kengele hapa chini, just click hapo, alafu weka comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Na kwa yule ambaye angependa kusemezana nami moja kwa moja, nambari yangu ya simu ambayo unaweza kanipigia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu unaweza piga pale kama unatuma SMS, WhatsApp, una swali, unahitaji la maombi, unaweza ukatuma pale kwa nambari yetu ambayo ni 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. Niruhusu tuendelee pale tuliweza kuachia hapo jana. Tulisoma jana kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 17 mstari 23 hadi 26. Na kwa leo basi niruhusu tusome tu kifungu hicho hicho, lakini tutasoma mstari wa 23 hadi 25. Tusifike 26 najua, lakini basi hapo ndipo ujumbe wetu upo. 1 Samuel chapter 17 from verse 23 all the way to verse 25. Biblia inasema vipi? Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale. Naye Daudi akayasikia. Mstari wa 24. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Mstari wa 25. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Naam, niruhusu nifike pale. Baba, nasema asante. Asante kwa ajili ya neno lako siku hii ya leo. Naomba kwamba Bwana ukapate kunena pamoja nasi. Baba, naomba kwamba Roho Mtakatifu ongezeka, nizidi kupungua, na nitumie tu kama chombo Bwana, ili kupitisha neno lako na ujumbe wako kwetu sote. Asante Bwana, maana unaweza. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Amen. Naam. Katika kifungu hiki ambacho tumesoma, tunapata kutambua kwamba of course, ukikumbuka kwamba ni wakati jeshi la Israeli pamoja na jeshi la Wafilisti wanapatana pale. Nikawa basi mwenye atashinda kuna tuzo la kwake na kadhalika. Na kilichofanyika ni kwamba Wafilisti wakachagua Goliathi na Waisraeli wakawa wachague mtu ambaye atapigana kwa niaba yao, na kila mmoja akawa na uoga. You know how frustrating that is. Mmefika mahala ambapo mwaona kuna tatizo lakini hakuna solution na hakuna mwenye ako ready kurisk. Kwa sababu unajua ukirisk Mnajiingiza kwa shida mapema. Kwa hiyo basi mtakuwa mateka wenyewe mapema. Kwa hivyo unakaa, ai, nasema ai, hapana, hapana, nikiuawa. Kwa hivyo unaogopa. Lakini kuna huyu kijana mmoja akatokea, na hapo jana ndio tuliangazia pale kwamba akatumwa na Mungu. Na hivyo basi, samahani pale, popote pale ulipo, nikawa na tafakari tu, huyu kijana akatumwa na Mungu. Na hii leo ningependa tusonge mbele zaidi kwamba unajua katika mstari wake wa 24. Naam, 24 Biblia inasema kwamba na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia wakaogopa sana. Naam, naangalia watu ambao wameogopa ili hali ni taifa la Mungu. Watu ambao wameogopa ili hali ni jeshi la taifa la Mungu. Yaani wanaogopa kile ambacho nashangaa, hawajui yule aliye ndani mwao, hawajui kile ambacho wamekibeba, hawaelewi. Mungu yu pamoja nao, na anasema kwamba vita si vyenu bali ni vyangu. Na anasema kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, ndio, lakini jipe moyo, maana nishaushinda ulimwengu. Kwa hivyo waliye naye ashashinda ulimwengu, pamoja na wale wa Filisti ashashinda, lakini wanaogopa. Hivyo ndivyo wengi wetu tulivyo, kwamba kuna ukuu sana ndani mwetu Mungu ametupa, lakini wengi wetu hatutambui huo ukuu. Wengi wetu tuna uoga tu, twashindwa mambo itakuwaje. Mungu amekupa fedha na dhahabu, anasema vyote ni vyake, lakini wengi wetu tuna uoga, tumeingiza uoga. Na ndipo sasa tufika mahali tuanza kujiuliza, what if? Hii nimesikia mtumishi anasema hivi na vile, what if haitafanyika hivyo? Tunakuwa watu ambao tuna maswali mengi sana, tuna mashaka mengi sana. Naam, kama ni watu ambao wako trained, nikiangalia pale kwenye maandiko, wana wa Israeli pale majeshi wametumwa kwa sababu ni watu ambao wako trained, ni watu ambao wanaaminika, ni watu ambao wanaweza vita, lakini wamefika huko wameogopa. Na imagine watu ambao twaenda kwenye battlefield, tumeenda pale kwenye prayer and fasting, tunaomba pale, tunafunga na kuomba, lakini tumeenda pale tunafunga, yafaa tufunge na kuomba, lakini tumeenda kwenye battlefield tunafunga, lakini hata hatuombi, tuko pale. Watu ambao tutafika mahali ambapo tuna Mungu ambaye ni mkuu ndani mwetu na tunajua kwamba ahadi zake ni ndio na amina. Kuna vitu ambavyo amepanga na amekusudia kwa ajili yetu, lakini we don't confess, we don't claim them, we don't pray, we don't ask. Biblia inasema vipi? Ask and it shall be given unto you. Lakini wengi wetu hataki kuuliza, tumekaa tu. Mungu akusaidie na Mungu atusaidie kwamba tufike mahala ambapo tutajua aliye ndani mwetu ni mkuu kuliko atawalaye ulimwengu huu. Kwa hivyo kuna vitu amesema ask shall be given unto you. Kwa hivyo tunahitaji tu kuuliza hivi tu, na zipo tu, they are available, vipo. Lakini wengi wetu hatujaomba, wengi wetu hatujauliza, hata hatujui tuna haki, hatujui tunavyo. Wacha niseme tuna haki, lakini hatujui kwamba tunavyo. Amesema kwamba the power of life and death ameweka kwenye kinywa, kwenye ulimi wetu, lakini wangapi wetu we confess positively? You know, wakati watu wanapatwa na shida ndio tunaanza kulia mama woi, unaita mama yako na mama haizi kusaidia. Si vibaya, lakini anasema kwamba hata kusaidia. Aliye na msaada ni Mungu, tunahitaji kumuita. Anasema niiteni nami nitaitika. Kwa hiyo basi wengi wetu tuko na dhahabu ambayo tunayo, lakini hataki kuitumia haswa kwa wokovu. Na kuna wengine pasipokuwa kwa wokovu, kuna taaluma, kuna strength fulani ambazo Mungu ametupa. Amekupa uwezo wa kuandika vitabu, huandiki vitabu. Amekupa uwezo mwingi tu pale, lakini mwenyewe upo tu. Kuna uwezo ambao amekupa labda wa kuimba, hutumii sauti yako vizuri. Amekupa uwezo wa kutengeneza, kufanya vitu kwa nguvu, kama seremala na kadhalika, hautumii. Kuna watu wako na vipawa. Wewe ni marketer, unaweza ukafanya biashara, unaweza ukauzia mtu kitu ambacho unaona kinakaa kimechapa, lakini Mungu amekupa huo ulimi, unaweza ukauza. Usiutumie vibaya. Lakini kile ambacho nasema ni kwamba kuna watu ambao wamepewa taaluma fulani, wamepewa strength fulani, wamepewa strongholds fulani ambazo ziko ndani mwao, but they are not using it. Wamekaa tu pale, wanangoja vitu vitendeke tu. Havitatendeka tu. Unangoja tu, havitatendeka tu. Ni wakati uchukue hatua, lakini zaidi ya yote ni kutambua kilicho ndani mwako, ni kutambua ule ukuu ambao Mungu ametupa. Maana nikiangalia hapa, hili ni taifa la Mungu, Mungu ambaye ana uwezo wote, Mungu ambaye neno lake ni sharper than any two-edged sword. Lakini tuna hiyo sword, lakini hatutumii. Kuna watu ambao wako na sword na hawaitumii, haswa kwa mambo ya kiroho. Wapo tu. Mungu akufungue macho ukapata kujua taaluma yako ni ipi, ukapata kujua breakthrough yako iko wapi. Kuna watu ambao tuna marafiki ambao those friends are well connected, Ukijua hivi anaweza akakutaja mahali na upate breakthrough ya ajabu, lakini we are not utilizing them well. Kwa nini tumenyamaza tu, tumekaa? Mungu akusaidie na Mungu anisaidie tufungue macho. Watu ambao yafaa kuwa maana kwa maisha yetu, yafaa watusaidie, yafaa tufike mahali tusaidiane, tusonge mbele, tujue ni vipi tutakaa nao. Kuna wengine ambao wametupa mbao, kumbe mtu alikuja ni destiny connector, destiny supporter, ilikuwa kusaidie, lakini nawe na mahasira zako ukamwongelesha vibaya, ukatupa mbali yule ambaye ilikuwa akusaidie. Yeye ndiye ilikuwa akusaidie upate mme, akusaidie upate mke, akusaidie upate kampuni ya kufanyia kazi, akusaidie. Wakati mwingi we blame people, we blame hali fulani pasipo kuelewa kwamba wakati mwingine tulaumu. Unajua Mungu akikuumba, alimuumba Musa ili Musa akaende kuokoa wana wa Israeli wakati walijua utafika. Na ndiposa basi akasababisha Musa akazaliwa katika nchi ambapo basi wana wa Israeli watachukuliwa kama mateka. Akakuwa pale kama mwana tu, lakini si wa kule, ni adopted son. Lakini kuna vitu ilikuwa ajifunze. Mungu anaweza karuhusu uende ufanye kazi kwa duka la mtu ujifunze biashara inaendeshwa vipi. Anaweza karuhusu ufanye kazi kwa kampuni ya mtu ujue kampuni inaendeshwa vipi, ujue kuwa manager, what are you supposed to do, what is expected of you. Kuna vitu anataka ujifunze, lakini unapoenda pale na kiburi chako unaharibu kila kitu. Mungu atusaidie kwamba tusitupe mbao, bali tujue njia ya kufuata na itatusaidia zaidi. Wengi opportunities zilikuja wakatupa mbao, wakapoteza opportunities kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya feelings wakajaza na kadhalika. Lakini Mungu akusaidie. Maana napoangalia pahala ambapo tumesoma, hawa ni majeshi ya Mungu, ya taifa la Mungu, lakini hawajui kwamba Mungu ana uwezo wote wa kumaliza hata hao maadui. Mungu ana uwezo wote, lakini wako naye ile hali hawampi, yani hawaombi, in short, hawaombi kwamba Mungu huyu awasaidie, maana ana uwezo wote, bali wanaogopa tu. Na katika kule kuogopa, Mungu ili kwa prove wrong, ili wajue kwamba ni taifa la Mungu, akatumia kijana ambaye hakuwa na tajriba yoyote, kijana ambaye alikuwa kazi yake ni kuchunga kondoo na mifugo ya baba yake, lakini huyo ndiye aliyetumika kwa ajili ya kukomboa taifa nzima. Ni ombi langu kwamba Mungu akusaidie, atusaidie tufike mahala ambapo tatambua njia ambayo tunafaa tufuate, na tusitupe mbao, bali tufuate maagizo yake, na bila shaka tapata ushindi. Na hisi kuambia kwamba usiogope. Unaogopa kuwa mchungaji, unaogopa kuwa mwimbaji, unaogopa kuwa full time minister, unaogopa kufanya kazi ya Mungu. Hujui kuna kikuu ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Ukiinuka hivi, ukianza hatua hivi, Mungu ata amplify steps zako na utafaulu. Utasonga, utajiuliza mbona? Lakini ni wakati basi uchukue hatua sasa hivi. Iwe ni biashara, unaogopa kufungua biashara. Biashara si ya kabila moja, si ya mtu mmoja, si ya watu fulani. Hapana, biashara ni ya watu ambao Mungu amekusudia. Ukulima ni wa watu ambao Mungu amekusudia. Mungu akikupa kitu hicho, usitupe mbao. Jitolee pale, na Mungu ni mwaminifu, atakutenda wema. Kwa hivyo usiogope, usikate tamaa, mtumainie, atakutenda wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Himizo asubuhi ya leo, tuendeleze zaidi hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Victor Mandala, nikwambie kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema pote pale ulipo uweze kutoa sadaka yako, uweze kutoa sadaka ya shukurani, support yako kwa kipindi hiki. Useme kwamba ningependa kipindi hiki kiendelee, ningependa channel hii ikapate kuendelea, huduma ikapate kuendelea. Kwa hivyo support kazi ya Mungu, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo nambari ambayo unaweza kutumia pale ni nambari hii ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ambayo unaweza kutumia ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Na hakikisha kwamba umesubscribe chini ya video hii subscribe, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo popote pale ulipo kuna neno subscribe. In case uambie sign in, baada ya click neno subscribe, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa chini, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini. God bless you. I love you all. Na niwekumbusha nambari yangu ni 0722 24 39 49. Na katika yote usiogope, aliye ndani mwako ni mkuu. Huenda unaogopa kitu ambacho Mungu ashakupa breakthrough. Usifanye Mungu akatumia alternative, ni hali we upo. Tumika vile ambavyo amekusudia na utaona akikushindania, maana vita si vyetu bali vita ni vyake. Victor Mandala, subscribe. Bye bye. God bless you.